Mwenyezi Mungu amewapa wanadamu ilmu. Allama al-insana ma lam ya'lam. Hili liko. Tuelewana vizuri? Mwenyezi Mungu amempambia mwanadamu, zuyina linnasi hub. Huwezi kuzubaa. Siku ya siku yataka uwe na mwenzio, kwa sababu kuna mambo mengi yameshangaa. Lau twafunga sote dunia, ulimwengu mzima kutoana, dunia itaanguka kesho kutwa. Nani fundi atakuja? Nani mwalimu mwingine badala ya huyu mzee aliyeko? Nani atakayekuja kututengezea hili na lile na kile? Nani atakayevumbua? Nani atatibu watu? Nani atanusuru watu? Mambo mengi yamepangwa na Mwenyezi Mungu kusaidianwa. Kusaidianwa huku waliotangulia wanachoka, waliotangulia wanakuja wanakuwa waman nuamiruhu nunakisuhu fil khalq. Yule tuliyempa umri unafika wakati tunambadilisha, fahamu zake zimpungua, nguvu zake zimpungua, kusema kwake sauti nkuwa ndogo, kufikiri kwake kumekuwa kwa kuchelewa, pamoja na kwamba alikuwa na ilmu na nishati mbalimbali, lakini kwa mpango aliouweka Mwenyezi Mungu duniani ni kuja na kupokezana, kuondoka wengine. Sijui
Kama ile mchezo wa relay ile wa gongo mwingine,
mambo yale ya gongo, nenda mbio mpe gongo mwenzako, bakia vile. Tumekuja kutwazaana kwa watoto watawapokea wazazi wao kwa walioyakuta nayo, na wao kwa sababu ya zamani kubadilika wataongeza yao. Lakini kutafika siku kwamba aweza kufa mtoto akabakia mzee, lakini linalotarajiwa mno na lililozoewa sana ni mzee. Kuna wakati atafika mwisho, watoto waendelee. Kwa hivi jambo la kuoa, jambo la kuwa watu na wenzi wao ni jambo ambalo limekita misingi katika maisha yetu. Hakuna namna. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai, wamesukumwa watu kupenda matamanio kwa wanawake, walbanina, na kutaka watoto, walqanatiri almuqantara, kutaka mali. Yote haya unaoyasikia yapatikana kwa ushirika wa mke na mume. Manake kwa watu wa mpango wa kupenda wanawake ni mwanamke amehusika direct, moja kwa moja. Walbanina, wamepangwa watu kutaka watoto, utawapata wapi?
Lazima muone
mwanamke tena amekuja. Ushaelewa? Walqanatiri almuqantara, mali yako namna utakavyokuwa bakhili, lakini raha yako ni kumrembesha mkeo, kumvisha mkeo, kufanya kwamba astawi kwa sababu yako. Ni makosa ikiwa yeye ameolewa na wewe na yeye hastawi kwa mambo kadha wa kadha. Imekwenda hii aya ina vitu karibu vinane mbele, tuelewana vizuri. Sasa ikiwa umuhimu ni huu na habari ni hii, kwajaje kuchokana?